Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Afisa wa ngazi ya juu wa tume ya uchaguzi Kenya aamua kwenda likizo na hatakuwepo kwenye uchaguzi wiki ijayo. Mtu mmoja kati ya sita hufariki dunia kutokana na uchafuzi wa hali ya hewa. Tutaona jinsi hali ilivyo Afrika Mashariki.
Watu wanatupa uchafu kiholela na takataka ukingoni mwa mto, na mvua inaponyesha uchafu huu wote huoshwa na kuingia mtoni.
Tutatazama jinsi Ghana inavyotafuta njia za kisasa kabisa katika kutafuta anwani mwafaka za mitaa. Katika habari za michezo usiku huu, tutajua nani na nani wanacheza fainali ya klabu bingwa Afrika. Wydad Casablanca, unaona hapo hawajapoteza mechi hata moja msimu huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya Kenya ambaye amezusha utata, Ezra Chiloba, anakwenda likizo, hivyo hata kuwepo kazini wakati wa uchaguzi wa urais wa marudio wiki ijayo. Mahakama ya juu kabisa nchini humo ilifuta uchaguzi wa awali kutokana na dosari kwenye uchaguzi uliofanyika. Tangu wakati huo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekuwa akirejea wito wake wa kumtaka Bwana Chiloba na maafisa wengine wafukuzwe kazi. Bwana Odinga hatoshiriki uchaguzi wa marudio akiamini kuwa hautakuwa huru na wa haki. Rais Uhuru Kenyatta anasisitiza kuwa uchaguzi lazima ufanyike. Mwandishi wetu Ansoi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kwa majuma kadhaa, Ezra Chiloba ameandamwa na utata mkali wa kisiasa nchini Kenya. Wafuasi wa upinzani wamefanya maandamano katika maeneo tofauti nchini wakitaka aondolewe na pia wakiitisha mabadiliko mengine katika tume hiyo. Hatimaye Chiloba amesalimu amri, japo hajaondoka kabisa kutoka tume hiyo. Taarifa kutoka kwake ilisema kuwa hii ni mara ya kwanza katika muda wa miaka 2 Chiloba atakuwa likizoni. Anatumai kuchukua fursa hiyo kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanawe. Uamuzi huu huenda ukamtuliza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati, kwa kuwa alikuwa amenung'unika kwamba kwa kukataa kuondoka ofisini, baadhi ya maafisa wa tume huenda wangeathiri uwazi katika uchaguzi ambao umepangiwa wiki ijayo. Hata hivyo, uamuzi huo huenda hautaathiri msimamo wa muungano wa upinzani NASA.
Especially in the US, of course, where I spent many of my years registering.
Muda mfupi baada ya kamishna mmoja kujiuzulu na kutoroka Kenya, mwenyekiti alifichua hali ya ugomvi unaoizonga tume hiyo.
But unfortunately,
Without critical changes in
Bila mabadiliko muhimu kwa maafisa wa sekretarieti, uchaguzi unaweza usiwe huru, wa haki na wa kuaminika.
free, fair and credible
Lakini Rais Uhuru Kenyatta na wagombea wengine watano watahusika katika uchaguzi huo. Akiongoza nchi kuwasherehekea mashujaa wa jadi na wa sasa, Rais aliwasihi wananchi wawe watulivu siku hiyo ya uchaguzi. Akihutubia umati alimokuwemo jaji mkuu aliyefutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi Agosti, Rais kwa mara ya kwanza aligusia uamuzi wa upinzani kutohusika katika marudio ya uchaguzi.
For those planning to vote,
Kwa wale wanaopanga kupiga kura na wale ambao hawatapiga kura, na waomba mpeane mikono ya heri kirafiki kwa ndugu yako, dada yako na jirani, na kila mmoja aheshimu uamuzi wa mwenziwe.
and respect each other's choice.
Alisema maafisa wa usalama wako tayari kuhakikisha usalama umedumishwa nchini. Ikizingatiwa kuwa hii ni nchi ambayo imekumbwa na machafuko nyakati za chaguzi, hatua zimechukuliwa kuhakikisha hali itakuwa shwari. Ansoi, BBC, Nairobi.
Maelezo kuhusiana na habari za uchaguzi wa Kenya unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako hiyo ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, na kikosi chetu kinachokwenda kufanya uchaguzi Kenya kinaanza safari yake kutoka hapa London.
Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mshindi wa tuzo ya filamu ya Oscar, mcheza filamu mwenye asili ya Kenya Lupita Nyong'o amekuwa nyota wa karibuni kabisa kumtuhumu mtayarishaji wa filamu wa Hollywood Harvey Weinstein kwa unyanyasaji wa kijinsia. Katika makala ya gazeti la The New York Times, Lupita Nyong'o ameelezea alichofanyiwa akiwa mwanafunzi wa fani hiyo. Bwana Weinstein amekuwa akituhumiwa kwa kuwanyanyasa wacheza filamu kadhaa wa kike. Yeye mwenyewe anasisitiza kuwa walikuwa wamekubaliana. Jeshi la Iraq linasema limedhibiti wilaya ya mwisho iliyokuwa ikishikiliwa na majeshi ya Kikurdi katika eneo lenye utajiri wa mafuta la jimbo la Kirkuk. Kulikuwa na mapigano makali wakati jeshi likisonga mbele katika mji wa Altun Kupri. Katika siku za hivi karibuni, serikali kuu mjini Baghdad imesogeza mamlaka yake ya utawala kaskazini mwa Iraq. Maafisa nchini Afghanistan wanasema zaidi ya watu 30 wameuawa katika mashambulio mawili tofauti ya kujitoa mhanga msikitini. La kwanza, mshambuliaji aliingia katika msikiti wa Washia Imam Zamam mjini Kabul na kuanza kufyatua risasi kabla mwenyewe kujilipua. Zaidi ya watu 20 wameuawa na wengine kujeruhiwa. Kwingineko, mlipuaji alilenga msikiti wa jimbo la Ghor na kumuua kamanda wa wanamgambo wanaounga mkono serikali na waumini wengine 9. Na mmoja kati ya vifo 6 duniani hii inasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Idadi hiyo ni mara tatu zaidi ikilinganishwa na vifo kutokana na maradhi ya ukimwi, malaria na kifua kikuu kwa pamoja. Ripoti iliyochapishwa katika jarida la Lancet inasema kuwa uvutaji wa hewa chafu unatishia maradhi kama vile unaleta maradhi kama vile mshtuko wa moyo au saratani ya mapafu. Miongoni mwa nchi zinazoaminiwa kuathiriwa zaidi na vifo kutokana na uchafuzi wa mazingira ni eneo la Afrika Magharibi ambapo wameripoti vifo kati ya asilimia 25 na 26. Nje ya Afrika japo ni afadhali kidogo, lakini mataifa ya Asia yameripoti vifo vingi yakiongozwa na India kwa asilimia 24. Na China, uchafuzi mkubwa umelaumiwa moshi wa magari wa viwanda pamoja kutokana na utumiaji wa mkaa ambao vifo vimefikia asilimia 20. Na Kenya pia imetajwa katika ripoti hiyo iliyotolewa kufuatia uchunguzi wa mwaka 2015 ambapo imerekodi vifo vingi kutokana na shughuli za binadamu za uchafuzi wa mazingira. Ferdinand Omondi anaripoti kutoka Nairobi.
Hapa nchini Kenya watu wapatao 57,000 waliaga dunia kutokana na athari za kimazingira mnamo mwaka 2015. Na mazingira huchafuliwa kwa njia nyingi. Mfano huu ni mto Nairobi. Miaka michache iliyopita mto huu ulikuwa safi sana, lakini watu wanatupa uchafu kiholela na takataka ukingoni mwa mto, na mvua inaponyesha uchafu huu wote huoshwa na kuingia mtoni. Mto unateremka na kufika kwenye maeneo ya mitaa, na kuna baadhi ya mitaa ambayo maji haya hutumika vile yalivyo. Kando na idadi kubwa ya magari hapa jijini Nairobi, viwanda vidogo na pia vikubwa vinachangia katika kuchafua hewa ambayo tunaipumua kwa kutoa moshi na pia vumbi. Mashamba ya maua pia yametajwa, kwani madawa ambayo hutumika huko hutoa mafusho ambayo huenda yakaathiri wafanyikazi ambao hawajajikinga au pia upepo kupuliza mafusho hayo hadi maeneo ya wakazi. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na turejee tena Nairobi na tuzungumze na George Mwaniki, ni mtaalamu wa masuala ya mazingira nchini Kenya, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Tuangalie hali ilivyo. Bwana George, karibu sana. Hali ni mbaya kiasi gani eneo la Afrika Mashariki, maeneo yetu?
Kwa hali ya hewa tukiongea mambo ya Nairobi, air pollution iko juu sana, na kwa mwaka tunapoteza watu 15,000 kutokana na uchafuzi wa hewa. Tukiongea uchafuzi wa maji tunapoteza watu kama 18,000. Kwa hivyo uchafuzi wa mazingira unaathiri sana wakazi wa Nairobi na miji ingine kwa hapa Kenya na hata kwa hii eneo la East Africa.
Lakini George, inakuwaje Afrika kwa mfano mataifa ya Afrika yanaathirika na hakuna viwanda vingi ukilinganisha pengine na nchi ambazo zimeendelea ambazo ndio zinaleta gesi nyingi ya kuchafua mazingira duniani?
Ukiangalia nchi za Kiafrika sana sana uchafuzi wa hali ya hewa unatokana na magari. Magari yenye inakuja, for example Kenya, Na kwa hii eneo Kenya ndio inaleta magari yale mapya kabisa, yanakuanga yameshatumika kwa miaka 8. Ukiangalia nchi zingine kama Tanzania na Uganda zinaleta magari mzee zaidi, kumaanisha kwamba hizi magari zikifika hapa nchini zinatoa moshi mwingi kushinda kwa nchi kwenye zilitoka. Kwa hivyo gari sana sana. Kitu ya pili ni takataka, venye tuna manage takataka kwa miji zetu. Sana sana unakuta inachomwa kando ya barabara na kwa mitaani, na hiyo inatoa uchafu mwingi sana ambao unaathiri hali ya hewa mijini.
Na kwa hiyo nchi zetu zinapoteza watu wengi. Nchi zetu zenyewe zinachukua jitihada gani kuhakikisha kwamba zinadhibiti hali hii?
Ukiangalia miaka 2 iliyopita kulikuwa na nchi chache sana. In fact kwa East Africa ni Rwanda peke yake ambayo ilikuwa imetengeneza sheria za kuzuia uchafuzi wa hewa. Lakini hivi karibuni kuna nchi Kenya imeingia, imeshachapisha sheria za kuzuia uchafuzi wa hewa, lakini nchi zingine bado ziko nyuma. Kwa hivyo kuna kazi ambayo iko mbele yetu sisi wana mazingira kupush government ili tuweze kuweka sheria ambazo zitazuia huu uchafuzi wa hali ya hewa.
Labda tukiacha upande wa serikali,
Lakini ukiangalia mashirika ya dunia kama
kama watu binafsi, kama sisi wenyewe, kitu gani labda vitu vidogo vidogo tu kuepuka kuvifanya vya kila siku?
sisi wananchi, kitu ya kwanza tuache kuchoma takataka ovyo ovyo. Ukichoma takataka kwanza, zile uchafuzi zinatoka pale zinakosa a lot of cancer na magonjwa mengine mengi. Tena sisi wenyewe wa Kiafrika tunapenda kupika kwa nyumba ambazo hazina ventilation ama hewa safi safi sana, na tunapenda kutumia kuni. Unakuta zile mahali tunapikia kuna moshi mwingi. Kwa hivyo tukijaribu kutumia fuels ambazo ni si chafu kama vile kuni, tunaweza toka kwa kuni tuingie kwa makaa, tupite kwa makaa tuingie kwa gesi ya kupika. Tujaribu ku improve quality ya fuel yenye tunatumia kwa kupika.
George Mwaniki, asante sana, mtaalam huyo wa masuala ya mazingira nchini Kenya, kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo ghorofa ya 5 hapo Kijabe, Nairobi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, tarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya Kenya ambaye amezusha utata, Ezra Chiloba, unamuona hapo, anakwenda likizo, hivyo hata kuwepo kazini wakati wa uchaguzi wa urais wa marudio unaofanyika wiki ijayo. Watu wapatao milioni 9 wamefariki dunia kutokana na athari za uchafuzi wa mazingira. Ripoti ya shirika la Lancet imeonyesha kuwa mataifa kama India, China na Kenya ni miongoni mwa mataifa yaliyorekodi idadi kubwa ya vifo kwa sababu za mazingira. Na maelfu ya Wasomali wamefanya maandamano katika hatua kali zaidi kuchukuliwa dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Kundi hilo la kigaidi linalaumiwa kwa mlipuko wa bomu mkubwa mjini Mogadishu Jumamosi iliyopita ambalo limesababisha na kujeruhi zaidi ya watu 400. Rais wa Somalia ameahidi kuongeza makali katika vita dhidi ya Al-Shabaab ambao wanahusishwa na kundi la Al-Qaeda na bado wanatawala baadhi ya sehemu za nchi. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Mogadishu haiogopi tena Al-Shabaab. Mji huu sasa una ghadhabu. Mwazuie kuwaua watu wasio na hatia, bango hili linasema. Baada ya miongo ya vita na miaka ya kurushiwa mabomu, kuna kitu kimebadilika hapa. Vitambaa vyekundu vimekuwa ishara ya wanaopinga Al-Shabaab.
Maradan gaduudan waxay muujinaysaa dhiigga
Ni ishara ya damu ya watu wangu waliofariki katika mlipuko huo.
qiirad aageed.
Watu hawa hawawezi kuzuiwa kwa sababu wapo miongoni mwetu.
Mlipuko huo ulikuwa mkubwa na huenda hawakuwa wanalenga kulipua bomu hilo hapa. Zaidi ya watu 400 wameuawa au hawajulikani waliko. Mamia walijeruhiwa, idadi kubwa mno kwa Al-Shabaab kukubali lawama. Isse Hussein Awale alikwama katika vifusi kwa siku mbili. Anakumbuka mlipuko, moto na alivyokuwa amekwama asiweze kuona lolote.
Waxaan hadda maaragtay dadka iyo maaragtay dalka aan ka codsanayna dadkayna inaan maaragtay iyo dowladda inaan gacmaha isqabsano oo shacab iyo.
Hamu yangu ni watu na serikali waungane kushinda magaidi, kuzuia tukio kama hili kushuhudiwa tena.
Kuna hali ya uharaka hapa. Mabaki ya jengo hili la ghorofa 4 tayari yameondolewa. Wanataka biashara katika makutano haya kurejea haraka iwezekanavyo.
Lakini huku tukiendelea kupiga picha, vurugu inaanza. Mawe yanarushwa na risasi zikafyatuliwa, watu wakauawa. Ni hasira inayohitaji kupunguzwa na kuelekezwa kwa Al-Shabaab, wala sio maofisa wa usalama au serikali. Somalia ina mgawanyiko mkubwa wa kiukoo, ndio ulianza vita vya wenyewe kwa wenyewe, na sasa Al-Shabaab wanatumia mgawanyiko huo kuendeleza ajenda yao. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, kama tunavyofahamu ni muhimu kutathmini wakati, lakini fikiria kero na gharama inayokumba wajumbe au wafanyakazi wa kampuni za usafirishaji katika miji ambapo mara nyingi mitaa na nyumba hazina utambulisho wowote. Katika maeneo mengine barani Afrika watu hutumia alama kama vile baa, vituo vya kuuza mafuta na hata miti kutoa maelekezo. Lakini nchini Ghana serikali inaanzisha mfumo wa kidijitali ambao utafanya kupata anwani kwa urahisi zaidi. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Ni siku nyingine, lakini hali ni ile ile ya kujaribu kupata njia ya usafiri mjini. Robert Nyefene ni mjumbe wa FedEx nchini Ghana. Amefanya kazi hapa kwa miaka 9 sasa. Leo anasafirisha vifurushi 8 na kama kila siku huanza na kupiga simu ili kupata maelekezo.
I have a parcel for you. Please, where can I locate you?
Robert tayari amepotea njia mara kadhaa. Ameomba kuelekezwa tena na hatimaye amefika alikokuwa anafikisha mzigo.
This is your signature, full name, and you put the time. There is no any street address and no street name. And moreover, there is no any house number.
Hakuna anwani na majina ya mitaa wala hakuna utambulisho wa nyumba.
And if it should have been like there is a house number and that one, it should have been easy for me to locate the place.
Ingekuwa rahisi zaidi kwangu kupata mahali kama taarifa hii ingepatikana.
Katika maeneo mengi Ghana, majina ya mitaa na nyumba hazina kitambulisho vyema. Accra ni mji unaokua kwa kasi na una watu zaidi ya milioni 2. Lakini mfumo wa kutambua maeneo haujaendelezwa sawia na upanuzi wa jiji. Lakini hali hii inaonekana kubadilika kwa kuwa serikali inaanzisha mfumo wa dijitali wa kutoa anwani ambayo itawawezesha watu kufikia maeneo mbalimbali kwa urahisi.
And let's do the route
Programu tumishi mpya inayojulikana kama Ghana Post GPS iliyoundwa na kampuni ya Vocacom inachukua alama za siri maalum katika sehemu ya mita 5 kwa mita 5 mraba kote nchini.
very close to the Ghana. Okay. And all the other areas around it.
Kupitia simu ya mkononi za kisasa unaweza kutengeneza anwani yako mwenyewe ya dijitali na pia kupata za watu wengine.
The first thing is to download the app and then to key in the address that you have.
Kitu cha kwanza ni kuweka programu tumishi kwenye simu na kisha kujaza anwani ulionayo. Tuseme unajua anwani yangu, utaijaza kisha uombe maelekezo na itakuelekeza vizuri mno hadi nyumbani kwangu.
Basically, it navigates you turn left, turn right, turn left, turn right, and brings you. Okay, so this is it.
Changamoto kuu ya kutumia programu tumishi hiyo ni kwamba lazima uwe na simu ya mkononi na uwezo wa kupata mtandao kwenye simu yako, ambayo hugharimu pesa nyingi sana nchini Ghana.
You see the office is
Miaka michache iliyopita, programu tumishi inayoitwa Snowcode iliundwa kwa madereva wa ambulensi, lakini haijafaulu kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya umma ya kutosha. Majaribio ya kuweza kutambua barabara zote nchini Ghana haijasaidia sana. Inatarajiwa kwamba Ghana Post GPS itawasaidia watu kama Robert kuweza kufika katika maeneo mbalimbali nchini humo. Alex Mureithi, BBC.
Kule kwetu tunaambiwa nenda moja kwa moja, kata kushoto, alafu kulia, alafu kushoto, alafu utakuta jogoo. Mbele ya jogoo utaona bomba la maji, alafu nyumba hii, nyumba hii, bomba hii, ndio napokaa. Katika michezo hapo baadaye, sakata la kumsaka kocha mpya wa Uganda Cranes linaanza Jumapili. Jopo linaloongozwa na mkongwe wa Zambia Kalusha Bwalya litaanza kupokea barua za maombi kutoka kwa wale wanaotaka kazi hiyo ya kuifunza Uganda. Nitarejea hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Tuanze na ligi ya klabu bingwa Afrika ambapo mwishoni mwa wiki hii kutakuwa na mechi za marudiano za nusu fainali kuamua nani watacheza fainali. Timu zote safari hii zinatoka Afrika ya Kaskazini. Wydad Casablanca ya Morocco inategemea matokeo ya kufana ya mechi za nyumbani katika mashindano hayo yatawasaidia kuingia fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011. Mabingwa hao wa mwaka 92 wameshinda mechi zote walizocheza nyumbani msimu huu bila kufungwa hata goli moja. Wanadhamiria kuendeleza uzi huo huo kesho Jumamosi wanapokaribisha USM Alger ya Algeria, ambapo msimu huu hawajashinda mechi yoyote ugenini.
Jumapili, Al Ahly ya Misri wanalenga kuendeleza rekodi ya kutomaliza miaka mitatu bila kufika fainali ya klabu bingwa watakapowakaribisha Etoile du Sahel ya Tunisia. Serikali ya Misri imeruhusu mashabiki 40,000 kuhudhuria mtanange huu. Mechi nyingi kubwa nchini humo zimekuwa zikifanyika bila mashabiki uwanjani kutokana na sababu za kiusalama. Etoile du Sahel nao wanatafuta kufika fainali kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10. Mwishoni mwa wiki pia itajulikana ni timu zipi zitachuana kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mabingwa watetezi TP Mazembe ya DRC wako katika nafasi nzuri kuingia fainali kutokana na ushindi wa bao 1-0 mechi ya mkondo wa kwanza dhidi ya FUS Rabat ya Morocco mjini Lubumbashi. Mechi ya marudiano ni kesho Jumamosi mjini Rabat. SuperSport ya Afrika Kusini watakuwa ugenini nchini Tunisia dhidi ya Club Africain siku ya Jumapili. Na jopo linalotafuta kocha mpya wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes, linaanza kupokea maombi siku ya Jumapili. Kutakuwa na nafasi za wanaotaka kazi hiyo wametakiwa kupeleka kabla ya tarehe 29 mwezi huu. Uganda Cranes imekuwa ikifunzwa na mzawa Moses Basena tangu Msabia Micho alipoondoka akilalamikia kukosa kulipwa. Maafisa wa chama cha soka cha Uganda wanasisitiza mipango imewekwa kuhakikisha kwamba atakayechukua hatakutana na matatizo hayo tena. Uganda imempa mkongwe wa soka wa Zambia Kalusha Bwalya kibarua cha kuongoza jopo litakaloendesha usaili wa kutafuta kocha mpya wa Uganda Cranes, na wakuu wa soka nchini humo wamekuwa wanatetea hatua hiyo.
Kazi hiyo tunaweza, lakini unajua kama mnapata mtu ya nje, na unajua Kalusha Bwalya ako kwa CAF Technical Committee ya Africa, na unamjua history yake nzuri, na tuna relationship nzuri na Kalusha Bwalya na Zambia. Tulifikiria kwamba kama tunaita mtu ya nje anaweza kutusaidia na kuona kile kitu ambao hatuwezi kuona kama tuko peke yetu, na peke yetu tunaweza fanya, lakini unajua saa ngine iko kitu mtu ya nje anaona kuliko sisi.
Naam, katika ligi kuu ya England usiku huu kuna mechi moja hapa London ambapo West Ham wanacheza na Brighton, mechi ambayo itaweza kuamua mustakabali wa kocha huyu Slaven Bilic wa West Ham. Kesho Jumamosi kutakuwa na mechi kadhaa, lakini BBC Ulimwengu wa Soka, Hamisi Kizigo mwenye mkuu na Saidi Thani watakutangazia mechi kati ya Chelsea na Watford, mechi itakayoanza saa 8:30 Afrika Mashariki. Mechi nyingine ni kama hivyo unavyoziona hapo, mpira mkubwa uko siku ya Jumapili, mechi mbili kati ya Everton na Arsenal, na hapa London Spurs watapokea Liverpool. Hiyo ndio mechi ambayo tutakutangazia siku hiyo, BBC Ulimwengu wa Soka. Mwisho wa habari za michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na jinsi ya kutoa maelekezo unavyoelekeza mtu nyumbani kwako kama unategemea mzigo. Husna Abdallah wa Zanzibar, asante sana. Unasema nishawahi kuelekezwa kwa njia hiyo, ila mwelekezaji hakunifahamisha vizuri nikapotea kabisa. Anasema njia ya kidijitali itaepusha watu kupotea, hasa wazee kuishia huko. Jawadu Elias wa Bukoba anasema nakumbuka nilimtafuta shangazi kwenye nyumba hizi za kupanga, nikarudi nyumbani nikalambwa bakora na baba tena na nikarudishwa. Na Wilfred Tambwe wa Rukwa anasema niliwahi kumwelekeza mtu kwamba kuna mti mkubwa, alipofika kumbe mti ulishakatwa. Alihangaika sana kabisa. Ukija kwangu utamkuta tu yule jogoo amekaa pale kama unatafuta mahali inapoishi. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi Jumatatu muda na wakati kama huu, na habari zaidi unazipata kwenye bbcswahili.com, tovuti yetu maridadi kabisa hiyo. Kama nilivyosema tutakuwa hewani siku ya Jumatatu. Kwa niaba ya wote walifanya